Naitwa Kara Crazy aka Kivuruge. Leo nimekuja na zawadi ya t-shirt ya Boma la Utete. T-shirt hii utaipata kwa 25,000 tu na inapatikana nchi nzima. Kwa 25,000 hiyo hiyo nitakuletea popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Boma la Utete, jembe juu.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Hizi dawa mimi nitakunywa. Yaani hizi dawa mimi nitazifuatilia vizuri ndugu wangu. Siwezi kufanya makosa tena. Si unajua? Nakushukuru ndugu wangu, atakulipa Mungu maana mimi muda wa kukulipa sina. Na mambo mengi. Haya. Kitu gani?
Mama karudi. Nini? Mama karudi huku.
Nyie mna wazimu, kwa nini mnasirudi?
Mama. Hey. Jamani.
Hebu mimi mkanichauza jamani. Hivyo kama mikomba.
Shikamoo.
Marahaba.
Jamani mama.
Kwa hiyo kama kaida yenu ndani.
Sasa tuna kazi mjini, kwa nini tukaenda?
Hivyo je, mbadilikaje?
Hata tufanyeje jamani?
Hamna, tuko tumekaa tu ndani kwa sababu kazi ya kufanya hali ya hewa ndio hiyo unavyoiona.
Tupo tu tumetulia.
Kazi kweli kweli. Begi langu chukua nani? Nigeni begi langu jamani, mnaingiza begi langu ndani la nini?
Nimekuwekea ndani.
Nigeni begi langu bana, unanikaa ndani vipi? Ulikuja na wewe? Nipe begi langu.
Sasa mama sikuwekee ndani jamani.
Nipe begi langu bibi.
Mapema sana. Yaani mapema sana jamani, chengesha limeanza mapema.
Sikaweka nini ilizi?
Nisharudi tena ufikiri na hamia ndege mdote nyange. Ovyo, masaa kubeba beba vitu vya watu tu. Vya kwa nini tubeba vya toshi? Yeye vipi?
Bado mapema.
Shoga yangu. Wewe hata hujatumishwa nao unaweza kutushamba.
Kwa kuwa nimechoka naomba tu nikapumzika. Maana na kesi kibao za kuzisevu hapa.
Na roho mbaya mama.
Wewe naye tutamwambia ya kwako.
Mama, nini? Mdogo wangu. Mdogo wako gani?
Kweli emte.
Nyinyi mna wazimu, mbona mnashangaa kama hivyo?
Sisi yuko wapi?
Au ndio yupo kwenye begi?
Mnie. Kama mngekuwa mnamtaka mdogo wenu, si mngekuwa mnanipigia simu, nyinyi namba zangu za simu hamna.
Mama, Upatikani.
lakini mliuchuna kimya. Ovyo. Kama wewe mbwa wewe, nilikuwa nakupigia simu nimesimama kule kwenye matope na kusubiri uje kunibeba na boda boda, lakini unaiangalia tu.
Mbona boda boda?
Boda boda hiyo miu.
Boda boda bure.
Basi waelewe.
Boda boda miu.
Wewe boda boda kwa?
Kwa gereji tu huko.
Ah, iko gereji. Ngoja nikapumzike. Tutamalizana na nyinyi baadaye.
Mama sasa yupo flat screen.
Umenyooka kijijini huko, sijui alikuwa wapi.
Alikuwa sema mwaka huu tutakuwa.
Kazi tunaita naye.
Ngoja mimi nitoke.
Kubwa la maadui karudi. Mimi hapa tena mimi sikai nyumbani. Nitafute bwana niolewe.
Mama naomba basi zawadi zawadi.
Wewe njoo. Vipi? Kama kaa. Unaelekea wapi? Ndio kuna sukari au vipi? Hiyo nini umeshikilia? Hiyo sio hela mdogo wangu hiyo. Mimi nataka nikupe hela. Umeona nyekundu ni nyekundu eh? Sasa hii ndio hela. Shika. Hiyo hela hiyo, jichenge. Shamba unachukua mazingira jinsi gani unapita pita nchi za watu, unajua tuna losi, unajua tumeamka vipi yani. Sagodi eh. Asante baba kwa hichi kipato ulichoniletea mwanao. Kama umejua hali ninayoipitia baba. Tunachukulia poa, napita nchi za watu, watu tuna losi. Umetumwa sukari eh? Sasa ngoja ukaache.
Yes, madam, samahani. Na nimekuita hapa. Kuna jambo ambalo naona madam linanichanganya na nimekaa nimefikiria peke yangu, nimeona hapana nikushirikishe. Ni kuhusiana na maagizo ya kutoka kwa Boss Raji kuhusiana na Father Gang. Wewe madam unafahamu kila kitu ambacho kimefanyika na wewe ndio mhusika, umenipa kazi. Sasa hili kwa kweli linanipa hali ya kufikiri sana. Sijui madam wewe hili unalipokeaje na likoje?
Worry out Santos.
Okay.
Kila kitu niachie mimi. Ila swala la muhimu, Raja akikuuliza kuhusu Father Genge, mwambie bado hujampata. Kila akikupigia simu na kuuliza kuhusu habari za Father Genge, mwambie bado hujampata. Huku mimi naendelea kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo usijali kabisa.
Sawa madam, lakini kikubwa unihakikishie tu swala la kiusalama kwa sababu Father Gang wewe unamjua na mimi namjua pia. Na kama unavyofahamu kwamba Father Gang mimi ni rafiki wa karibu sana na bosi Raja amenipa hayo maagizo kwa sababu anajua haitonisumbua mimi kumpata Father Gang. Kwa hivyo naomba tu ili ulihakikishe tu unalifikiri kwa kina kuhusu usalama wangu na familia yangu. Kama unavyofahamu mimi nina watoto na mke, yani sitamani kuiingiza familia yangu katika wakati mgumu. Hilo tu madam.
Narudia mara ya pili tena kukwambia Santos, usalama wako uko chini ya mikono yangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo, yani usijali kuhusu hilo. Alafu maana nakuaminia sana, lakini kwenye unataka utetereke.
Mimi binadamu madam, kuuliza naona ni sehemu ya kujua. Kwa hivyo nimeuliza tu kwa sababu naona nina haki ya kujua, linanipa hali ya mashaka. Lakini jambo lingine madam, na swali ama maswali machache nilikuwa nataka kufahamu kuhusu hili linaloendelea. Hivi inakuwaje kuhusu Father Gang? Mbona amekuwa ni anatafutwa kama dhahabu? Yaani jaribu kumuona boss Raja amenipa maagizo kwa kunisisitiza na wewe nifanye kazi vizuri. Kuna kitu gani kinaendelea kuhusu Father Gang?
Oh, unataka kufahamu kuhusu hilo?
Yes, kama hutojali madam, ni vizuri nifahamu.
Usijali, soon utaenda kufahamu. But kwa sasa acha tudili na hili swala ambalo liko mbele yetu.
Sawa madam. Nashukuru madam, ila tu nihakikishie tu usalama madam, hilo ndio kubwa tu.
Okay. You can go.
Okay madam, sawa. Yangu ilikuwa ni hayo tu. Nakutakia wakati mwema. Asante sana.
Yaani bwana hata mama umekuja. Tulikumisi vipi? Yaani mtaa ulipoa au?
Sana.
Yaani mtaa ulipoa vipi? Ila shoga yetu, hebu tuambie kwanza. Uko ulipoenda vipi? Maana umerudi tumbo flat. Tuambie.
Yaani sura zenu zilivyokaa kinafiki. Eti mama tumekumisi vipi? Aibu hata hamuoni. Nyinyi mmeshindwa kunitafuta, namba simu za simu hamna nyinyi.
Mama, mara kibao mara ngapi chama mtu unampigia hapatikani?
Hapatikani.
Kazima na simu sijui kaichimbia wapi.
Mlifanya mbadala gani badala ya mimi simu yangu kutokupatikana?
Si mbadala tunajua tunakutoa wapi?
Mlijaribu kunitafuta.
Hatujui upo kaskazini, magharibi au mashariki au kusini.
Wenzenu siku tatu tu akiona mtu aonekane nyumbani unapeleka taarifa kituo cha polisi. Nyinyi mlifanya hivyo au mlienda hata serikali ya mtaa?
Sasa mama ulipoondoka hapa si ulituaga?
Jamani, basi tuambie mdogo wetu yuko wapi? Mama umekuja wewe kama wewe.
Nimemzaa, nimemuuza hela, nimelipia madeni. Mnataka kusemaje?
Yaani umeuzia wazungu?
Ndio.
Alikuwa ana rangi gani?
Wewe rangi gani unauliza mtoto sio jeusi hilo? Mama jeusi. Ni baba kama ile jeusi ndio. Unauliza rangi gani?
Nyie nisikilizeni, kama hamna story ya kupiga, naombeni muondoke mniache. Samahanini. Na wewe, samahani. Hii sio punching bag. Maana mtoto kaza kunipeperusha maziwa yangu tu, samahani sio kunizibisha moyo. Hey! Hey.
Ungemletea mdogo wake hata asingekukuta.
Kabisa.
Hapo hajapiga kitu hapo. Hapo mzima akipiga kitu sijui inakuwaje.
Nakwambieni ndio nishawasha data, muda wa kujibu nyie sina. Sasa nyie pigeni kelele zenu.
Jamani.
Kaenda huko sio kapata mchati gani kampa simu kubwa Mungu huyo.
Watu wakoma.
Au babadilisha mtoto na simu.
Hebu mie ng'ombe azae kimaini, samahanini.
Alafu mama, Bibi alikuja.
Nini? Bibi alikuja?
Alikuja hapa wakaongea mambo sijui ya milioni 100 ama sijui nini.
Makubwa, alikuja kufanya nini?
Sijui waulize kina dada.
Bibi alikuja kani taarifa huna?
Alikuja kufanya nini?
Sasa alikuja waulize dada. Mimi nasikia milioni 100.
Basi mmemrundika maneno hivyo, mmemrundika mtoto watu saizi, mama watu saizi kashaenda kujifia msukari.
Yaani iko hivi, mama yako alikuja hapa, si ukasikia, oh, mimi nataka niolewe, mahali milioni 300, mahali milioni 4, akajileta.
Na wewe ndio umeishi wapi?
Sasa mnacheka kitu gani? Mbona mnakuambia hivyo? Mimi nitaolewa hivi karibuni.
Ovyo.
Jamani, yote 9 10 niliwasilisha jambo mezani kama mnavyojua.
Ah, linaingia jingine ehe.
Hapa juzi Kakaraja aliponipigia vile simu nikamwambia ngoja nijiandae niende kwa Karaja, akaniita anapokaa. Jamani, kuna watu wanaishi na sisi tunaishia.
Mtume. Vipi yani shoga yetu? Hapo kuishi na kuishia.
Umeona sisi? Sisi tunaishia.
Wewe nenda kwenye point.
Sasa mama si ndo anaelekea, tumsikilize.
Sasa nenda kuishia, sisi kuishia vipi? Mbona tunataka kutishana?
Yaani ngoja, yani Karaja anaishi.
Sisi tunaishia.
Mama.
Karaja akifanya papo anashika wingu.
Mtume.
Wewe.
Firdausi. Firdausi pepo hii hapa paradise.
Ovyo. Kweli wajinga ndo wali wao.
Sio wajinga wali wao. Karaja anakaa kwenye mgorofa jamani.
Wewe. Maskini.
Na
Kumbe ndio maana haonekani.
Bebeni vilago vyenu sasa muende.
Sasa huko ndo napoenda. Huko kwa kufungasha ndo napoenda mimi. Karaja jamani anakaa gorofani.
Mtume.
Ile nyumba ina gorofa 12.
Sisi tunaishi kibanda cha umiza.
Sasa mashika adabu yako. Kibanda kuumiza kisha kukuchuma na ngozi hicho.
Mara ngapi hapa vinatugonga
Mambo ya paradise.
Kwa kwanza kule
gorofa 12 ndo anakaa yeye.
Juu kabisa hiyo nini mbingu.
Ehe, nakwambia akitoka hivi anakuta.
Ehe.
Sasa mimi nikafika pale, mimi nikataka kujifanya siwezi kushangaa. Si blazo kaka yetu ana hela.
Ndio blunt.
Fika pale, wao nikamkuta wifi kuhusu hivi tutaongea za mimi na wewe. Hiyo. Basi akaniambia mdogo wangu, hivi mama karudi kwanza, mama yupo? Nikamwambia kaka kusema kweli tunasubiri tu taarifa kwa polisi. Kama kafa tukatuletewe mwili. Hatujui alipo.
Hapo
Kweli? Mimi nikamwambia kweli kwa mama usilikuwa hata kama mama
hata mahusiano naye.
Basi hayo yote yakapita. Ila zuri zaidi, zuri zaidi. Kaka akaanza kuniambia, ndugu wangu, kwa sababu nimekuita hapa kwa sababu wewe najua una akili. Nikamwambia mimi na IQ.
Yes.
Master of diploma.
Yeah.
Hapo tu.
Yes.
Sasa msingeitwa nyie. Basi akaniambia bana, hivi kwa mfano mdogo wangu mimi nikafanya maamuzi magumu nitalaumiwa? Nikamwambia hakuna kukulaumu. Wewe ndio kichwa cha familia.
Ndio king.
Tulobaki wote visigino. Kama nisikilize mdogo wangu. Kawaambie pale nyumbani kila mtu akusanye virago vyake.
Nianze sasa hivi
Sasa Kwa mna haraka afu mimi ndo mwenyeji naenda basi.
tunaenda kwa alipo.
Basi.
Kila mtu akusanye virago vyake, asisahau mtu hata henga chifu au socks, msisahau. Kila mtu abebe virago vyake. Alafu ninakuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi kwa mimi ninavyoona
tunaenda kukaa karibia na mbingu.
Gorofani.
Tunaenda kukaa kwenye kiyoyozi. Kwa sababu ukiingia kama mchwari.
Mama
unapokea na kiubaridi. We, mimi nimekaa dakika mbili kifua kinaniuma, nakwambia kaka nataka kufa.
Hujazoea.
Sasa nyinyi nisikilizeni. Maana naona mnabwata bwata kuimba kupokezana. Zamu yangu. Huyo kakako sika kwambia nimekuja anakuja kufanya maamuzi, maamuzi gani?
Ndio amesema tu kila mtu akusanye vilago vyake.
Tunaenda huko mama.
Ila wewe
Nashukuru Mungu, nataka nikae peke yangu. Nijimwage nijiachie. Itakuwa vizuri. Kama maamuzi yenyewe ndio hayo.
Unataka paradise.
Yaani kama maamuzi yenyewe ndio hayo, bebeni. Hata nyayo zenu mbebe, msiache hata mchanga. Sasa labda ana maamuzi mengine. Maana nimerudi sasa hivi niko flat. Ndugu yangu niko kwa Subaru. Atapogusa na mimi nimo.
Hata hivyo ungebaki toka tunaenda tuendeni wenye uongo.
Mawe bwana tu ubaki sijui. Au tubaki yote sijui.
Wewe. Hebu nenda pale ndani kaangalia hata 200 kanunue mimi sconsi nitafunege.
Mama mwenye sekesha zake kaja.
Wewe umesema mtoto umemuuza umepata miela.
Nenda.
Wewe skonsi nini umesahau vile?
Au mtoto alikuwa anataka
Nina dawa nimepumzika, nina dawa. Ovyo.
Hizo dawa zikimaliza sijui mimi
Na nywele zenu fikiri mmechomwa moto. Hebu nenda kaniangalie 200. Kapekue popote katika mabegi ya ndugu zako wote.
Na umerudi bila hela, Karaja anakuua.
Sikia mwanangu. Yeye nimekuita hapa, kuna mchongo unaniumiza kichwa hatari.
Mchongo upi?
Najua utanitatulia tatizo langu.
Bila shaka.
Na kuaminia kwenye IT uko vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Kweli?
Bila shaka.
Sasa kuna namba mbili nataka uzihack. Yaani nitakutumia namba zao, sawa?
Sawa.
WhatsApp na kawaida. Sawa? And everywhere sehemu ambayo mtandao unatumika. Nataka uhack. Yaani kile atakachokifanya kabla ya kufika kwao, ifike kwanza kwangu. Nipate taarifa zote, data zote nizipate hapo kwangu. Unaelewa vizuri? So, nataka uwe makini sana. Nadhani unanijua akili yangu toka shule. Sichekeshi. So, nataka hiyo kazi asijue mtu yoyote. Niangalie usoni. Asijue mtu yoyote. Cause ni personal issue.
Unajua lakini hii kazi ni nzito. Utanipa mitano.
Nitakuingizia mitatu sasa hivi. Kesho nitamalizia mmoja.
Yaani nataka nikupe minne tu.
Sasa haina shida. Lakini ukumbuke pia hiki kitu tunachokifanya hapa, likitokea la kutokea mimi usinihusishe.
Kama mimi nimetaka iwe personal issue, ina maana kwamba sijataka mtu yeyote ajue zaidi yako. Na ningekuwa naweza kuifanya mwenyewe ningeifanya, nisingekuita. But nimekuita kwa sababu ndio unajua. So kuwa makini.
Haina shida. Ngoja niingie chimbo, nikirudi nitakupa majibu sahihi.
Okay.
Niwekee hela kwanza eh. Usisahau namba. Unajua siwezi kufanya kazi bila hela.
Boma la Utete, la Utete, boma la Utete, utapeli na uongo wa mapenzi. Boma la Utete, la Utete, boma la Utete.
Dela linaniwasha hatari. Sika anafuaga nguo, maana kuvaa nguo za watoto nimekuwa kana nakupe. Wewe ndo unaniharibiaga watoto eh? Wewe ndo unaniharibia watoto. Maana sasa hivi wengine wamekuwa magumegume, wengine wamekuwa majeuri, wanajibu wanavyotaka. Wewe muda wote papa tu papa tu papa tu papa tu. Utafikiri kuku anajitwa viroboto.
Wewe na dada ushakuja ushazo ya maneno, tuko nakaa hapa kimya, ushakuja tena kunisumbua hata kama kwako inahusu.
Kwangu.
Ai, namba mwezeo imetoka sijipodoe vipi?
Ai, yaani tuzima kama bado namba inatoka tu.
Ai, mtu hapa mjini kuna mtu mzima shoga yangu.
Kazi kweli kweli.
Mjini kila siku tunaonekana wang'aa tu. Jamani hata usinielewe.
Sasa nisikilize vizuri. Nimerudi hapa. Nataka unige mstakabali unaoendelea hapa. Mkasa na
Sasa hilo ndo liliacha. Hiyo shoga yangu ndo liliacha. Kuhusu vipodozi vyangu mimi hata haihusu shoga yangu weekend kama leo kuna basi jipodoe na husu. Shoga yangu. Katika hapo hayo yalojiri ndugu yangu. Kwanza unayo habari kama Godi kapokonya pikipiki?
Godi kapokonywa pikipiki.
Hey, unabwata.
Makubwa. Ndio maana nampigia simu afakazi ya kuiangalia tu juzi aje kunifuata kule.
Hey.
Naona kimya aji. Makubwa.
Godi pikipiki hana, kapokonywa na bosi shoga yangu. Kaeka mshike mshike shoga yangu malicha kilebele kilebele, hatujafikia hatua nzuri wala nini, lakini ndio hivyo tumemaliza kiubishi ubishi na kama hajaishi. Lakini shoga yangu Godi pikipiki hana. Sasa hivi yuko mtaani tu anadandia dandia tu.
Na muda wake wa kufanya na kikao. Ehe, tuendelee.
Sasa acha hiyo. Kuna kubwa kuliko kabisa.
Hao nitakufa. Ehe.
Ufa ufe kisha muda utakiona ndugu wangu. Haya na wewe mko wako. Alikuwa anataka kufunga ndoa siku milioni 100 si kitu gani shoga yangu. Kanchosha na nguvu zote. Anasema kwamba afungi ndoa sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo unakubaliana nalo. Afungi ndoa sasa hivi. Kwanza kichonchosha zaidi kichonchosha wewe mkuu wako kanchosha na nguvu zote. Bwana yule kasema hudumii mimba.
Hai.
Hayo vipi?
Makubwa.
Wewe umeshangaa.
Eh.
We.
Ahudumii mimba kivipi? Kampachika nani mimba?
Sasa unaniuliza mimi? Mkuu wako ndo katamka ya mama akasema kwamba yeye hahudumii mimba. Kwanza mizimu yako hairuhusu kuhudumia. Picha linaanza.
Hiyo mizimu nayo ina wazimu.
Tena lazimu kidogo.
Sasa mizimu inakataa si kuhudumia mimba mpaka mtu atakapoolewa. Wao ndio wanafanya ha. Hao ndio walopalamia mnazi.
Hatari, mimi nimechoka, dada nimechoka. Nikasema huku mwanaume wewe. Lakini sasa ndio hivyo. Ngoja tumsikize mizimu yake baki kiruhusu.
Wewe nisikize vizuri. Hakuna cha mizimu, mimi mwenyewe mzimu vile vile. Na ndio maana nimerudi ghafla. Si unanielewa?
Awe, wewe kweli mzimu.
Oh, hapo kimeumana. Huduma atatoa. Alafu nataka niione mizimu ije hapa iseme oh, sisi tunasikia kichefuchefu, mara sisi tunasikia kutapika, itapike. Mara pengine wana aleji.
Dada mkubwa kama mbona maneno yanakutoka? Kubwa kuliko nimesahau shoga yangu. Ah! Sisi jamani, I say kila tabia tumelisi kwa mzazi. Yule bi mkubwa naye katimba.
Nani?
Nani yule bika wewe mamako mzazi hujui? Limetimba ile bibi maana paka sema maana yule bibi kapinda. Kwanza sita kamwambia nani shoga yangu? Bibi akasema katika harakati za kutoroka toroka huko labda umekutana naye ukamdokezea huko kuna bingo. Bi mtu mzima leo kaja naye anasema nimesikia kuna milioni 100 mimi nimechoka hoi.
Anamwambia nani?
Sijui.
Ila mabibi wengine nao bado wanakufa na tamaa.
Jamani kaja kwa mnanong'ona lakini nimesikia nasikia kuna milioni 100. Nikasema he. Habi kumlazi kitumbua sio ndazi nimechoka.
Yeye naye akafia mbele. Mimi niolewe ndo akapange mipango yake. Na kimletea hapa ndo hicho. Lakini kama mimi nimemzaa na mimi ndo naozesha, hiyo hela sipigie hesabu. Yaani kama kufa afe taratibu na uzee wake uje taratibu.
Hayo dada anatafuta lazi.
Lazi ya nini?
Nusu kugombana naye kunimwagia lazi hapo shoga yangu.
Lazi ya mtu mzima anakuja.
He, uko umepinda.
Kashajichoka pale.
Ah, shoga yangu mkuja huko.
Huo muda wa kuvua nguo mimi tayari nduki.
Kwanza shoga yangu ngoja nikwambie kitu. Umejificha umesikia milioni 100 na umerudi.
Nduki nduki. Sasa nikusikilize kwanza ndugu yangu kwa vizuri.
Ehe.
Mimi kama kawaida yangu. Kilichonikimbiza hapa nadhani unakijua. Usitaki niwage faida majirani.
Si unanielewa? Nimeenda huko niliondoka na mzigo hapa.
Nafahamu.
Mungu kajalia mimi nimeshusha mzigo wangu, lakini ndo kama hivyo bahati mbaya nimezimia. Nashukuru Mungu, watu wanasemaga sura sio roho, lakini watu wana sura na roho zao.
Yote sasa kumbe umezimia, ni sijakuelewa. Umezimia ndio mimba imetoka, au hiyo mimba imekoje koje mpaka imetoka, au umejifungua bahati mbaya, ni sijakuelewa.
Huyu naye ataka mpaka tuanze kuambiana huku tunalia. Maana ndo unachokitaka. Kwa hiyo nataka nikwambie huku ninalia haya. Mwenzio nilikwenda kule.
Jamani. Ah, dada una dogo wewe. Haya basi nimekuelewa, umepachua, imetoka toka vipi? Mimi ndo nataka nielewe.
Nimejifungua. Katika kujifungua ndo kama hivyo mtoto bahati mbaya. Si unanielewa? Nikazima. Lakini nikapata mtu akunistiri mimi mwenzenu, nimestirika katika dunia ndo mpaka mimi kufikia hatua hii na kurudi kwangu.
Aha.
Hivyo hapa nitafute siku tukae tupange, tutafute siku tuanze kuzura mitaani tukachangishe.
Kwanza.
Chokoni.
Ah, wewe una taibu. Lambi lambi mtu mtoto kafa na kuna kazaliwa na kufa tu.
Sasa kama kazao nakufa si mtu.
Sasa bana namjua msiba la mtu wewe ndio mtu, lakini msiba la msiba utokea hapa hapa ndio uchangishe.
Au gunzi lile. Sio kumbi lile, samahani nimejikakamua mimi mpaka nimezimia, sio mchezo.
We kavu.
Oh!
Ngoja nikwambie kitu ndugu wangu, hamna shida. Kwa hiyo lakini tuchangisha na mimi unanipa.
Ovyo. Tafuta pointi nyingine.
Ovyo vipi he? Laki leo kugarukiziana. Ah, sasa tucheza 10 lakini hamna shida. Wewe umerudi shoga yangu, karibu nyumbani. Lakini kumbuka shoga yangu bado kuna tibuli tibuli la mwanao Raja.
Tibwili tibwili.
Ehe. Show busy show time.
Ah we, yani kama jemedali au koplo ndo kasharudi, wala huyo anistui. Anapotaka ndo nataka, natakapokuja mimi ndo nitakavyompokea.
Kwa majina naitwa Rose aka Majoka, ni mmoja tu. Hebu angalia t-shirt ilivyokuwa pambe, t-shirt ilivyokuwa inanoga, t-shirt inawaka vipi, pambe vipi? Unaipata kwa 25,000 tu. Unapata deliver bure ndani ya Tanzania yote, yani ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunakuletea bure kwa 25,000 tu. Yani mambo pambe vipi? Kwani usipendeze? Oya, nunua kitu ikaangalia kinavyowaka.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, hela. Kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha.